Ndugu wanahabari, leo natangaza rasmi azma yangu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Mapema asubuhi ya leo nimemwandikia barua Katibu Mkuu wa Chadema Mheshimiwa John John Mnyika nikimjulisha kusudio langu la kutia nia katika kinyang'anyiro cha kuwa mgombea urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema katika uchaguzi mkuu Oktoba 2020. Nasimama mbele yenu na nasimama mbele ya umma wa Tanzania huku moyo wangu ukiwa umejaa shauku na umejaa shauku kubwa, nikitamani kuiona Tanzania, nchi tuipendayo sana, tuipendayo kwa moyo wetu wote, inapata ustawi na kuendeleza matamanio na matarajio na ndoto za watu wake wote, ambako ni kuwapatia maendeleo endelevu. Tanzania likiwa ni taifa ambalo tangu zamani lilisimamia uhuru na haki za watu, liliendeshwa kwa utawala wa sheria na lilisimamia uhuru wa vyombo vya habari na demokrasia ya kweli, ambayo ninaamini itawapa mamlaka wananchi juu ya ni nini kifanyike kuhusu mustakabali na mwelekeo wa nchi kupitia chaguzi huru na haki ambazo tunatarajia ziwepo baadaye mwaka huu. Ndugu wanahabari na Watanzania wenzangu, Baba wa Taifa, na Mungu amlaze mahali pema peponi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliamini katika ulazima wa kuwaunganisha wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waishi katika udugu, umoja, usawa na mshikamano katika taifa lililo huru, taifa lenye amani na taifa ambalo lilikusudiwa kuifanya Tanzania kuwa kitivo cha amani na shauku ya wengi barani Afrika. Wakati Tanganyika inapata uhuru wake kutoka kwa wakoloni wa Uingereza mnamo mwaka 1961, Baba wa Taifa alisema, na tuuwashe mwenge tukauweke juu ya mlima Kilimanjaro ili uweze kuangaza ndani na nje ya mipaka yetu, mahali ambako pana chuki pawepo furaha, mahali ambako pana giza paweze kuwepo nuru. Hii ndiyo asili ya Tanzania na hii ndiyo inayopaswa kuwa daima ya nchi yetu Tanzania. Mabibi na mabwana, Watanzania wote tulioko hapa, wale walio vijijini na wale ambao wamepata fursa ya kutuangalia leo kupitia tovuti mbalimbali, Watanzania wote wana matamanio, Watanzania wote wana ndoto, Watanzania wote wana hamu ya kupata maendeleo. Vijana wa Tanzania wana vipaji lukuki na wamejawa na uthubutu katika kutafuta maisha na kujiendeleza, huku wakiamini katika ahadi ya ukuu wa taifa lao na uwepo wa amani tulionayo tangu uhuru wetu. Watanzania wanaamini katika kujenga jamii ya watu huru na wenye ushujaa, huku wakizifuata fursa za kujiendeleza kiuchumi na kukabiliana na changamoto za kimaisha na changamoto ambazo wanakabiliana nayo kila siku. Taifa letu lilikuwa bado changa na taifa letu bado likali changa kwa minajili ya miaka tokea uhuru wake, na kwa sababu kubwa kwamba Tanzania walio wengi ni vijana. Tuna ulazima wa kusimama pamoja kurejesha tena ndoto zilizotetereka na matumaini yaliyopotea kuhusu ustawi wa maisha yetu ya sasa na kesho yetu, na kuhakikisha tumehuisha tena matarajio tuliyoyaamini tangu enzi za Baba wa Taifa. Naamini katika kuliongoza taifa Katika kuongoza Tanzania na watu wake, ili kwa pamoja tuweze kuzifikia ndoto zetu na tuweze kuisha tena imani na matarajio ya kila mwananchi wetu katika kipindi ambacho uchumi wa mtu mmoja mmoja umedondoka.